Karibishe mtazamaji wa kipindi cha ujenzi siku ya leo, na hapa niko katika maeneo ya Karakata katika jiji la Dar es Salaam. Eneo hili ni maeneo ambayo yamekwisha kujengwa, ni viwanja vya muda mrefu, lakini tumejipatia kiwanja cha square mita 290 hapa na tunajenga jengo la ghorofa mbili lenye kila kitu ndani pamoja na swimming pool. Itakuwaje? Kuwa na mimi kwenye kipindi cha ujenzi siku ya leo uweze kufahamu namna bora ya kupata nyumba ya kisasa katika eneo dogo. Tutakuwa na mtaalamu Engineer Fred Mapunda, na kwenye fahari ya nyumba leo tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa vitanda vya kisasa. Tutaona kitanda ambacho kinatengenezwa vizuri kabisa kwa mbao ya mkongo na mninga, lakini pia kuna vitanda sasa hivi vinatengenezwa kwa kutumia design. Unadisainiwa kitanda, unapata kitanda cha kisasa. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi siku ya leo. Karibu mtazamaji wangu, nipe maoni yako kupitia ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Tazama kipindi hiki kupitia YouTube ya East Africa TV. Karibu sana katika kipindi cha ujenzi siku ya leo. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na leo tunaongelea kuhusiana na jinsi ya kupata nyumba ya kisasa kabisa katika eneo dogo. Eneo dogo kabisa, lakini unawezaje kuliplan na ukapata nyumba ya kisasa katika eneo hilo. Kama unavyofahamu, kuna maeneo ambayo yamekwisha kuendelezwa, viwanja ni vidogo, lakini yako karibu na mji, na wewe unataka kujenga, ufanye nini? Tuko hapa na Engineer Mapunda leo ndani ya kipindi cha ujenzi, atakuambia namna bora kabisa ya kutumia eneo dogo kupata nyumba ya kisasa kabisa. Eneo dogo lakini limeweza kupata mahitaji mengi.
Eneo dogo.
Umewezaje? Tuambie hapo, kilichopelekea mpaka hii kitu yote imewezekana ni nini?
Kwanza tuliangalia eneo tukaona ni dogo, lakini tulichokigundua ni kwamba lazima tutengeneze nyumba ambayo itakwenda juu ili tupate nafasi na tupate mahitaji yote, kwa sababu tulichokifanya tukakaa chini tukacalculate paa ambayo tukawa tumepaua, mbao ambayo tulikuwa tumenunua, fundi wa paa ambayo tulikuwa tumlipe, tukacalculate vitu kama vinne vitano, tukagundua kwamba kwenye paa moja kuna upungufu kama milioni 10 mpaka 8 kwa ajili ya kufanya kumwaga silabu. Kwa hiyo tukaona bora tununue kiwanja kingine, tukaendelea kwenda juu. Kwa hiyo alivyokuja kuafiki tukakubali kununua viwanja vingine viwili juu.
Kwa hiyo faida kubwa ya ujenzi huu wa ghorofa ni nini?
Faida kubwa ya ujenzi wa ghorofa, kwanza unatunza eneo katika zile pembe zako za mraba kwenye square mita 400, kwa sababu ukiangalia ile nyumba ambayo anataka yeye ilikuwa nakula eneo la square mita 350. Kiwanja kina square mita 300. Kuna square mita 50 unazitoa wapi? Maana yake ni kwamba ujenge nyumba top top, yani kiwanja hadi kiwanja, kiwanja, yani ukose hata sehemu ya kupita, sehemu ya kuanika nguo, sehemu ya kucheza watoto ukose. Kama unavyoona ile eneo limebaki na space ya kutosha. Huku kuna space ya kutosha. Maana yake tumebana eneo lakini tumepata mahitaji yale yote. Na ni nyumba ambayo imejengwa ni ya kisasa.
Kwa hiyo faida ya kuwa na ujenzi wa ghorofa utatusaidia kupata nyumba kubwa, lakini pia matumizi ya ardhi yataenda vizuri kabisa. Vipi kwa upande wa sehemu sasa za kupata maji taka, parking ya magari imekuwaje?
Kwenye huu mtaa nyumba zote inatumika kaloni moja tu ambayo limechimbwa liko hapo, ambayo linakusanya maji taka karibu ya nyumba hizi zote. Kwa hiyo likijaa wao wanachangiana, wanakuja kunyonya maji taka. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye shimo ndani kwake. Kwa hiyo wanatumia shimo moja tu ambao walichimba wa mtaa mzima. Kwa hiyo hapo kalo liko hapo barabarani. Hapo ndo pana kalo la mfumo wa maji taka wa mtaa mzima.
Okay.
Yes, kwa hiyo huku ndani sisi hatuna maji taka, lakini tungetaka kuweka maji taka tungeweka, tuna nafasi ya kuchimba kalo la maji taka. Kwa hiyo tuko vizuri, tumetengeneza structure nzuri, mchoro ambao unaonekana vizuri na una pitch nzuri. Na kuwaambia watazamaji waone kinachokuwa kinaendelea hapa na waone jengo lilivyokuwa la kisasa, tutawaletea kila stage mpaka hatua yetu ya mwisho, tunataka waone.
Kimsingi ni kwamba ili uweze kupata mahitaji kama haya, Ukimtumia mtu ambaye sio mtaalamu, inawezekana kweli?
Haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu ukimchukua fundi tu kawaida, umechukua fundi mtaani, unataka kujenga nyumba yako, ataangalia ramani. Atachukua, ataangalia ramani, ataweka nyumba vile ambavyo yeye ramani kaikuta, hawezi kukushauri. Kwa sababu hata mimi wakati nakuja hapa nilikuta ramani tayari imeshaandaliwa ya kujenga hapa. Ikabidi nimshauri mteja wangu kwamba ni kweli unataka kujenga hii nyumba, bajeti yako iko hivi, lakini kama kuna uwezekano tufanye hiki kitu, unaonaje? Akakaa chini, akakifikiria, akaona ni sawa. Tukakaa chini kwa pamoja, tukakubaliana, ndipo tukatengeneza mchoro wa floor tatu.
Kwa hapa tunatarajia kupata ghorofa 3.
Tatu. Kwa hiyo hapa tunanunua viwanja vitatu.
Tuna viwanja viwili juu.
Yaani viwanja viwili juu. Na hiki kimoja ni cha tatu cha chini.
Cha tatu. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, bado tuko hapa site na tunaongelea namna bora kabisa ya kujenga nyumba katika eneo dogo, nafasi ndogo, lakini ukapata kitu kilicho bora. Inawezekana tu kama utamtumia mtaalamu wa ujenzi, lakini nje ya hapo inaweza ikawa kichekesho katika eneo hilo, ukapata kitu ambacho hukukitegemea. Na kingine ambacho ningependa ukifahamu sasa, ili kutumia eneo hili vizuri inabidi kutengeneza kiwanja. Tunapotengeneza kiwanja kingine, unamaanisha nini? Na gharama zake zikoje na kununua kiwanja kipya
Okay, gharama zake ziko tofauti kidogo. Tolee mfano mdogo, hiki kiwanja labda kimenunuliwa milioni 30, ambacho ni kiwanja cha chini hiki ambacho pembe zote za mraba kilomita 300. Lakini silabu hii tutaenda kuimwaga labda kwa milioni 25 au 20. Maana yake ni kwamba ungekuwa umenunua, ungekuwa unataka tena kiwanja, utakiwa uongeze tena milioni 10 ukanunue kiwanja ukajenge nyumba nyingine. Sasa kutokana na eneo letu limekuwa dogo, tukaona tujenge nyumba ya kwenda juu. Maana yake tutaenda kununua kiwanja cha milioni 20, tukawa tumeokoa milioni 10 ya kuongeza kiwanja sehemu nyingine. Kwa hiyo tajiri akaona kwamba kwa mawazo yako kwa ni mazuri, basi tusijenge ghorofa mbili, tujenge ghorofa moja, tujenge ghorofa mbili. Maana yake tupate mahitaji yote katika moja.
katika eneo moja?
Kwa sababu mimi kwa taswira yangu, yeye kwa sababu anahitaji nyumba ya vyumba vinne vya kulala, nikampa mchoro wa ghorofa moja ambao juu utakuwa na vyumba vitatu vya kulala, chini una chumba kimoja cha kulala na mahitaji mengine yote. Maana yake kitchen, public toilet, veranda, parking ya gari mbili pamoja na living room.
Sasa unatuambia kwenye hii nyumba kutakuwa na bwawa la kuogelea juu kabisa. Hii inawezekanaje?
Inawezekana tumeandaa structure toka chini. Yaani fini base yetu ya chini inaweza kubeba floor 4 kwa jinsi tulivyotengeneza hii nyumba. Sasa sisi tutaweka floor 3 pamoja na swimming juu. Kwa hiyo kuna bwawa la kuogelea juu, kuna sehemu ya watoto na sehemu ya watu wazima.
Na hiyo ndio faida sasa ya kujenga ghorofa. Na kama unataka kuja kuwa mwekezaji hapa mjini, hapa Dar es Salaam, fikiria kuanza kujenga ghorofa, alafu unajenga slab. Unamwambia mimi tunakuuzia, lakini utakapojenga nijengee na mimi juu, ili aje mteja mwingine tena nimuuzie. Kwa hiyo unaweza kukuta kwenye eneo moja tu, wewe imarisha chini, acha watu wajenge juu.
Yaani hii kitu watu hawaelewi. Kujenga nyumba, unajua wenzetu ndio maana wanajenga nyumba nyingi magorofa kwa sababu wanaamini kumaliza eneo ni unakosa nafasi. Kwa maana wanapenda magorofa. Mtu anajenga nyumba gorofa moja, lakini la mchoro wake unasema una gorofa 9 kwenda juu. Kwa maana structure ya chini, foundation inaweza kubeba gorofa 9. Yeye uwezo wake kujenga gorofa moja. Kwa hiyo atajenga moja, atakuja mwingine atajenga nyingine, atakuja mwingine atajenga nyingine, atakuja mwingine atajenga nyingine, mpaka zile 9 zinakamilika.
Mtazamaji, hizo ndio dondoo muhimu nimekuletea katika kipindi cha Ujenzi siku ya leo, kuwa na eneo dogo lakini kupata kilicho bora hasa katika eneo dogo. Na hii ni kwa wale ambao mnataka kuendelea kuishi mjini hapa. Unaweza ukapata kiwanja chako, tafuta mtaalamu mzuri, unapata nyumba ya kisasa kabisa katika eneo dogo. Fredi, kwa kumalizia, labda kama una tipu muhimu sana ambayo unafikiria ili changamoto zisiweze kutokea. Kwa mfano hili jengo ni la ghorofa na tunaona magorofa yanadondoka. Kikubwa hasa nini ambacho ungewashirikisha watazamaji waweze kuelewa cha kuzingatia hasa unapotaka kujenga nyumba ya namna hii?
Kwanza kumtafuta mtaalamu mwenye uwezo wa kukujengea nyumba hiyo. Jambo la pili, kufuata taratibu zinazotakiwa katika ujenzi wa gorofa. Ujenzi wa gorofa una taratibu zake, una hatua zake. Yaani Kiufupi, huwezi kujenga kiholela, lazima upate taratibu za vibali, wakaguzi na kadhalika na vitu vingine. Maana yake ni kwamba utajenga kawaida, lakini ukajenga bila mtaalamu, na maana yake unakuta jengo linadondoka kwa sababu halikuzingatia viwango. Cha kwanza, kwenye nyumba eneo kama hili lazima lipimwe udongo. Unaweka gorofa, unatakiwa upime udongo, unaweza kubeba huu mzigo unataka kuweka. Mkandarasi anatakiwa aone kuna nini na nini kinatakiwa, mchoro, na ni michoro ndio kila kitu. Pasipo mchoro upate chochote. Kwa hiyo maana tumezingatia vile viwango ambavyo vinatakiwa, kwa kuwa ametafuta mtaalamu ambaye anajua nini anafanya. Kwa majina naitwa Alfred Mapunda, ni engineer wa ujenzi. Nafanya kazi zifuatazo. Najenga majengo aina zote, yani gorofa, nyumba ya kawaida, vibanda, vibanda vya kuku, yani kazi zote nafanya. Lakini pia tunajenga nyumba kutoka chini mpaka finishing. Maana yake ukitukabidhi kiwanja, sisi tunakukabidhi funguo. Na kwa kunipata mimi napatikana hapa Dar es Salaam, ofisi zangu ziko pale Sinza kwa Lemi, na kampuni yangu ambayo inatambulika kwa jina la FP Construction. Unanipata kwa website ya FP Construction Engineering Company Limited. Lakini kwenye akaunti zangu zingine za mitandao ya kijamii napatikana Instagram Alfred Mapunda Ujenzi, napatikana kwenye YouTube Fred Mapunda Ujenzi, napatikana pia kwa namba za simu 0767 57 92 68. Namba yangu nyingine ya Tigo ni 07 18 42 85 69. Napatikana wakati wowote, muda wowote, na ukinikosa mimi utampata dada Basilisa popote. Nafanya kazi ndani na nje ya Tanzania.
Huyo ndiye mhandisi wetu siku ya leo, Fredi Mapunda. Umeweza kumsikia kabisa, anakuambia anakupatia nyumba ya kisasa katika eneo dogo. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunaangalia hapa. Nyumba hii inajengwa, eneo ni dogo, lakini tutapata kitu kizuri hapa, na yote ni kutokana na matumizi mazuri ya kutumia ramani ya ujenzi na kutumia mtaalam. Kwa hiyo utatuandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, baada ya kuona wiki iliyopita tuliangalia kipindi kizuri kwa habari ya sofa, na wiki hii bado tuko workshop kwa David Mkami, na leo tunaongelea kuhusiana na kitanda chenye urembo. Sio kitanda tu, unasema kitanda chenye urembo kwa sababu ni kitanda ambacho kinakupa ladha ya chumba chako kuonekana chenye mvuto. Maana kuna kitanda naamini hata wewe pengine unacho, hata mimi pengine ninacho nyumbani kwangu, ni kwa ajili ya kulala tu, lakini hakikupi nakshi, hakikupi mvuto wa macho. Ni kitanda ambacho unakitumia kwa ajili ya kulala. Lakini kitanda leo ninachokuonyesha kwenye kipindi cha ujenzi ni kitanda ambacho utalala, lakini kitanda ambacho kitavutia chumbani kwako. Sasa kwenye utengenezaji wa samani za ndani bwana, naona David huko mpaka kwenye vitanda. Kwanza tunaposema unapoamua kumtengenezea mtu kitanda, unataka umpe nini?
Tunatengeneza vitanda vya aina mbili, vya softwood na hardwood. Na vitanda vyetu vina ubora wa hali ya juu. Ninaposema ubora wa hali ya juu namaanisha kwa sababu kwa mfano kitanda chetu ambacho tuko nacho, ambacho tupo tunaendelea kukitengeneza cha softwood, tumeweka rangi mbili, tumeweka rangi ya black na white. Alafu pia kuna nakshi zingine za sofa ambazo tumeziweka pale. Alafu pia kinakuwa na bedside, alafu pia kinakuwa na ottoman. Yaani ottoman ni kile kitu ambacho kinakuwa nyuma ya kitanda ambacho unaweza kuweka aidha maduveti au mashuka na vitu vidogo vidogo kadhalika. Kwa hiyo ni vitanda ambavyo vina ubora na ni vizuri. Yaani na nikisema uzuri namaanisha ni kizuri, ni kizuri sana hicho kitanda.
Kwa hichi kitanda kiko full.
Kiko full kabisa, kiko full ambacho ni 5 kwa 6, pia hata ukitaka 6 kwa 6 unapata, ambacho kinakuja na bedside zake zote mbili.
Okay. Sasa tuangalie hili eneo ambalo ni la juu ya kitanda. Kitanda kimegawanyika sehemu ngapi labda? Tuambie kwanza, alafu tuambie ni eneo gani hasa ambalo huwa mnatumia nguvu yenu kubwa.
Sehemu ambayo huwa tunatumia nguvu kubwa na akili nyingi kudesign ili kiwe na muonekano mzuri ni ile sehemu ya mbele. Ile besela la mbele. Ile besela la mbele ndio lenye muonekano wa kitanda. Yaani ukisikia kitanda kile ndio kitanda sasa chenyewe. Kwa lazima tukidesign, tuumize akili ili design iwe nzuri na muonekano wa chumba chetu kije kipendeze kutokana na kitanda ambacho tutakiweka hapo. Kwa hiyo mara nyingi sana tunajaribu kuangalia nakshi. Kuna design zipo nyingi, lakini design zetu sisi ni unique. Tunapenda sana kuangalia design unique. Tutajadili na mafundi tuweke hichi, tuweke hichi ili kiweze kupendeza. Kwa hiyo ndio maana hata ukiona vitanda vyetu vitakuwa vizuri vikishakamilika, na vitakuwa vizuri na vitapendeza sana.
Kwenye hiki kitanda ambacho umesema mnadili na besela kwa mbele, unajua hapa kunakuwa na shepu mbalimbali. Hii shepu ya kwenu kwanza hapa juu ni square au ni mraba, na baadaye urembo ndo unaingia hapo, au kitanda kina shepu gani?
Kitanda chetu sisi chote kinakuwa ni square, ila zile nani za ndani, ile mikanda ya ndani ambayo tumeiweka inakuwa ni mraba. Inakuwa ni mraba. Tumeiweka hivyo ili ilete muonekano mzuri na wa kisasa zaidi. Kwa hiyo vile vitambaa vyetu vya sofa, zile sponge zile tutaziweka kutokana na ile mikanda tulivyoiweka. Tumeilaza hivi. Alafu pembeni kidogo tumeweka nakshi ya mbao ya mninga ambayo wenyewe hatujaifanyia, hatujaispray. Ipo hivyo natural yake ile ile tumeipangia pale hivi. Na hata bedside zake zina mbao za mninga ambazo hatujaispray yenyewe rangi. Japo kitanda chetu ni cha softwood.
Unajua kitanda ni uimara, na unapotuambia hiki kitanda ambacho umetengeneza kwa softwood, unatuhakikishiaje ubora wake hasa kwenye matumizi?
Tumezingatia sana, tumezingatia lile besela kwa sababu kitanda ukitaka kidumu muda mrefu, tengeneza besela zuri na lenye uimara. Ukitengeneza besela zuri na lenye uimara, hii mifumbati ukija kuifunga pale, kwa sababu uzito wote unakuwa ni mbele na nyuma, ndio sehemu ambayo inatakiwa kitanda kiwe na uimara zaidi. Kwa hiyo hivyo vyote sisi tumezingatia. Kwa hiyo kitanda chetu ni kinadumu muda mrefu, na ukiangalia besela yake ni softwood lakini ni mbao nzuri. Na pia huku pia kwenye besela la nyuma pia ni softwood lakini ni mbao nzuri.
Okay. Na rangi ya hichi kitanda ni rangi gani?
Kitanda chetu kina rangi mbili, ni black na white kwenye softwood. Lakini kwenye hizi sehemu za sponge kuna kitambaa ambacho kitambaa chetu kina rangi pia mbili, kina rangi ya cream lakini kimepita na mistari ya black. Mistari meusi ambayo imepita, haijapita ovyo ovyo, imepita kwa michoro. Imepita kwa michoro. Kwa hiyo imependezesha kiujumla.
Kwenye upande wa hichi kitanda umesema kinakuja na vitu gani ambavyo vitafanya hichi kitanda hasa kionekane kinapendeza?
Bedside ambayo unaweza kuweka ile bed lamp kwa ajili ya kuwasha na kuzima. Pia inakuja na ottoman. Hii ottoman nilizungumza mwanzo ni sehemu ambayo unaweza ukaweka maduvet, ukaweka duveti, ukaweka hizo, ukatumia kwa kuweka duveti au mashuka, au pia ukatumia hata kwa kukaa. Ukishaamka unaweza kukaa pale ukafanya mambo yako, kama una PC yako ukafanya vitu kazi zako ndogo ndogo kwenye PC. Yes, ndo matumizi ya hiyo ottoman. Kwa hiyo zinakuja zote kwa pamoja, inakuwa ni full set.
Kitanda hichi mtu anaweza akakidesign kuendana pia na kabati lake la nguo.
Ya kabisa. Kabisa. Na hata vitanda vyetu ukiviangalia tutakuja kuviona kwamba vimeendana na makabati yetu ya nguo. Makabati yetu ya nguo yana rangi ya black, pia na vitanda vyetu ina ufito wa black kwa pembeni. Kwa hiyo kitanda unaweza kukidesign kikaendana na makabati ya nguo.
Sasa kuachilia mbali, hiki ni kitanda cha softwood tumekiona kwa uzuri kabisa. Kitanda cha hardwood kwenu hapa kinakuwa kinaonekanaje?
Mfano nazungumzia mbao ya mninga. Ni vitanda ambavyo mara nyingi sana napenda kutumia mbao hiyo, mbao ya mninga ama mkongo. Lakini mara nyingi sana napendelea mninga kwa sababu ni mbao ambayo inadumu kwanza muda mrefu. Kwa mfano kitanda chetu hichi ambacho tunakizungumzia hapa sasa hivi cha hardwood ni kitanda ambacho tumeweka nakshi ya maua kwa pembeni kwenye lile besela letu. Yamechongwa vizuri na yana muonekano mzuri na yanapendezesha kitanda.
Na chenyewe ni cha ukubwa gani?
Chenyewe ni cha 6 kwa 6. Ni cha 6 kwa 6 na pia kina bedside na chenyewe kina ottoman au kipafu tunaita.
Okay. Sasa kwenye hichi kitanda cha mninga, sasa hivi finish yake unaiacha kama mbao ilivyo, au unaweza ukaweka polish fulani ya kuleta nakshi kwenye kitanda?
Unaweza ukaweka ukaiacha pia, ila ukaweka pia na ukaweka ukaistain, ukapiga polish fulani vya kuleta mng'ao kwenye kitanda. Lakini kwa sisi hapa tutaiacha kama ilivyo, kwa sababu ukiacha kama ilivyo inakuwa imepoa. Kwa hiyo inategemeana na hiyo room ambayo utakayoipeleka hicho kitanda. Kwa hiyo kama room yako vitu vyake ni vina shout shout, basi unaweza tukaifanya na kitanda pia kifanyeje, tukipulizia king'ae ili kishout. Lakini room yetu sisi ni imepoa, kwa hata mwenyewe ametaka tuipoe, yani kitanda tukipooze rangi, kwa hiyo tusipige, tusistain ile rangi. Kwa hiyo tutaiacha kama ilivyo, yani natural mbao itabaki vile vile.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, huyo ni fundi David Mkami, ndio mtaalamu kwenye swala hili la upande wa samani za ndani. Anatufungulia mwaka kwa vitu vizuri kabisa ambavyo naamini hata kama unataka kupamba nyumba yako, unataka kupata muonekano mpya wa nyumba yako, basi chumba chako cha master bedroom, hata kama ni vyumba vya watoto, unaweza ukadesign vitanda vizuri na vikafanya nyumba yako ikawa na mvuto kabisa na kuonekana ya kisasa sana. Kwa hiyo fashion sasa hivi kwenye nyumba, kwenye upande wa kitanda kwa juu, ni lazima uwe na hii, umesema inakuwa kubwa pale mbele, ni lazima.
Kikubwa tu ziwe na details ambazo zitapendezesha kile kitanda. Kiwe simple, kiwe kizuri, kisiwe kikubwa sana. Kwa hiyo kikiwa tu simple, kikiwa kizuri, tunazingatia tu details. Ukizingatia tu ile details ambazo zitakuwepo pale kwenye kile kitanda ili kuweza kukipendezesha, inatosha kabisa kupendezesha chumba chako.
Mtazamaji, ujenzi hapa unaendelea, na kama unavyoniona hapa niko kwenye mirunda hapa, basi zege litamwagwa hapa, nyumba itakuwa imekamilika. Na nyumba hii inapatikana katika eneo dogo sana. Hili ni eneo la parking ndani ya nyumba. Na kwenye chumba cha kulala sasa hivi unafikiria kuwa na kitanda kipya kama hichi hapa ambacho ni cha kisasa sana, na umeweza kuona pia na vitanda vingine leo ndani ya kipindi cha Ujenzi. Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Lakini zaidi kwenye fahari ya nyumba tutakuwa na mapambo ambayo yatabadilisha muonekano wa nyumba yako. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha Ujenzi wiki ijayo. Tazama kipindi, nipe maoni yako kupitia ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Tazama kipindi hiki kwenye YouTube ya East Africa TV. Kote huko toa maoni yako kuhusiana na kipindi hiki cha Ujenzi. Nikutakie siku njema.